Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10.
Saleh! Ganda, Saleh, ganda! Saleh, ganda!
Ikipita tu hapa.
Ah, bado. Chukua.
Saleh! Ganda, Saleh, ganda! Saleh, ganda!
Washafunga Messi huyu sasa mambo haya.
Haya Madi, Amadi oye, we macho gani wewe?
Lakini hapendi kukerwa Hamadi.
Musa sasa halioni hana.
Musa Halinami wani leo hana miwani.
Ehe, halinamiwa ni Sasa na Amadi amtegemea amrushia.
Mpaka malizao tuchezeshe.
Hapa naumia sema sito.
Ah, ruka yule.
Majina ni Tumina Nasor Juma kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba. Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo la kushajiisha jamii kuhusiana na swala la michezo, kama ambavyo tumejumuika na tuna timu ya mazoezi ya nyumbani. Kwa hiyo tumefanya michezo tofauti tofauti ya kuvuta kamba, kucheza nage kwa wanawake. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba tuko katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais kama ambavyo anasisitiza kwenye swala la kushajiisha utalii na michezo.
DJ Mito, the number one DJ.
Leo Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale tumefika katika mkoa wa Kaskazini katika wilaya hii ya Micheweni ambapo tumekuja kwa lengo zima la kuhamasisha sports tourism, ambapo sport tourism inatujengea uwezo katika sekta ya utalii.
Ya kuona vipi utalii unataka kuendelezwa. Utalii unahamasisha michezo, michezo ambayo michezo hii inatufanya tuwe wakakamavu. Michezo ni afya, michezo ni upendo, na michezo vile vile ni miongoni mwa taaluma ambazo zinapatikana katika utalii. Utalii kila sekta inaingia. Ukienda kwenye michezo, ukienda kwenye afya, ukienda kwenye elimu pia inasaidia. Kwa hiyo tunahamasisha huu utalii wa michezo, na leo tumefika hapa tukiwa na kikundi cha mazoezi Gombani Fitness Club kwa kuhamasisha na kutoa hamasa katika kutekeleza hili jukumu la kuhamasisha utalii wa michezo. Ni kwamba utalii wa michezo humfanya kila mtu awe katika hali ya ukakamavu na uactive zaidi, ili kwa sababu tukifanya hivi tunajiimarisha kwanza afya zetu. Tunaona Mheshimiwa Rais kila mwisho wa mwezi huwa anafanya mazoezi, sababu mazoezi yale anayofanya ni kuhamasisha na vile vile kujenga afya. Kwa maana hiyo na sisi leo tukasema tutoke na Wizara ya Ukamili pamoja na kikundi hichi cha mazoezi ili kuja kuhamasisha michezo.